Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Habari zenu kwanza waandishi wa habari, mambo vipi? Nashukuru kwanza timu yangu ya RG Films and Creations kwa kunifikisha hapa hasa katika tasnia yangu ya filamu na pia kuwa mmoja wa waigizaji ambao wanaopendwa katika tasnia ya filamu Tanzania. Na pia ningependa kushukuru management ya City Mall, management ya Link pamoja na management ya Jiffy Pictures, management ya Big One Entertainment, management ya Dizzim Online kuwa kama wadhamini wa shughuli ya tarehe 15 Disemba mwaka 2018 na kujitoa hasa katika kuionyesha tasnia ya film kwamba tunahitaji bado mambo mengine katika swala zima la uzinduzi wa filamu. Usiku wa tarehe 15 Disemba mwaka 2018 tunazindua usiku wa mashuhuri. Hii event ambayo itakuwa created by RAMMY GILLS na ni siku ambayo rasmi italeta watu mashuhuri mbalimbali, na lengo kuu ni kuleta upendo, umoja wetu na katika harakati mbalimbali na kuhakikisha kwamba tasnia yoyote ile, ikiwa ni ya michezo, ikiwa ni ya sanaa, bado tunahitajika kuwa pamoja, na hata ikiwezekana kwa usiku mmoja tuweze kuwa pamoja katika mwaka mmoja. Na usiku wa tarehe 15 tutakuwa na uzinduzi wa filamu ya Hukumu, filamu ambayo iliweza kuandika historia kwa sababu tunaye marehemu Agnes Masogange kuwa mshiriki wa filamu hii na kuweza kuchukua nafasi kubwa katika tasnia ya filamu. Hii haijawahi kutokea katika historia yake, na ndio filamu yake ya kwanza na ya mwisho kushiriki, na hatimaye tunakuja kuwaonyesha Watanzania kazi ya filamu aliyoifanya Bi marehemu Masogange. Filamu ya Hukumu pia imeweza kushirikisha wasanii wengi ambao wenye nafasi nzuri katika tasnia ya filamu. Hapa namzungumzia baba yangu Hashim Kambi, pia kuna dada yangu Riyama Ali, kuna kaka yangu Kojak, kuna Motovola, kuna Tajiri Mfupi, kuna Mangi Madiba na wasanii wengi ambao pia wameonyesha nafasi nzuri na ubebaji wa kazi zao, ubebaji wa uhusika wao vizuri katika filamu hiyo ya Hukumu. Lakini pia tukumbuke kwamba tarehe 15 Disemba haitakuwa tu siku ya uzinduzi wa filamu kama tulivyowahi kuzoea uzinduzi wa filamu zingine. Hapa tutakuwa na red carpet reception pamoja na makundi mbalimbali ya sanaa ambao watakayokuwa wanaonyesha sanaa, kazi zao za sanaa. Hapa nazungumzia artistic exhibitions. Kutakuwa na watu wenye vipaji ambao hatuwajui. Ni lini tutawajua watu hawa? Kwa hiyo usiku wa mashuhuri tutawaonyesha watu hawa ni kina nani. Tuna biashara za kisanaa. Biashara hizi hazikuwahi kupewa nafasi kubwa katika nyanja ya tasnia ya filamu. Kwa hiyo usiku huu hautakuwa tu siku ya filamu, bali itakuwa ni usiku wa watu mashuhuri. Kutakuwa na pamoja na wachezaji mpira ambao wanaojulikana, wachezaji ambao tunawapenda kuwasikia, lakini hatukuwahi kuwazoea kuwaona katika shughuli hizi za red carpet. Tutakuwa na wanamuziki pia ambao wamealikwa kutoka kwenye management yangu ya RG Films and Creations katika kuleta pamoja sanaa ya filamu na sanaa ya muziki. Tumeweza kuona uzinduzi nyingi sana tukiwa tukifanya, hatuwezi kuwashirikisha wasanii wa muziki. Sio hatuwezi, kuna tatizo hapa. Hatuna joint venture kati yetu sisi, na badala ingewezekana tukawa pamoja wakatusaidia ili na sisi filamu zetu zikawa zinapeperuka kama muziki wa sasa jinsi inavyokwenda. Hivyo tutakuwa na waimbaji tofauti tofauti na wanamuziki na waandaaji wa muziki, nikizungumzia producers ambao pia wamekuwa kama wageni rasmi katika usiku wa mashuhuri na usiku wa uzinduzi wa filamu ya Hukumu. Twende haraka haraka kwenda kwenye lengo kuu halisi filamu ya Hukumu.
niliweza kuiandika mnamo mwaka 2016. Filamu ya Hukumu iliweza kurekebishwa zaidi ya mara tatu kwa sababu tulikuwa tuna lengo ya kuelimisha jamii dhidi ya watu ambao wameathirika katika janga zima la madawa kulevya. Tuliweza kuona wasanii mbalimbali wakitajwa na serikali yangu ya JPM katika majanga ya madawa ya kulevya. Marehemu Masogange amehusika vipi na kwa nini pia yupo kwenye hii filamu ya madawa ya kulevya na kwa nini alikuwa na yeye mmoja wa washiriki? Haya majibu yote tutapata tarehe 15. Lakini pia Watanzania tumekuwa tukipiga sana kelele kwa serikali, lakini sio wote tunakuwa tunawasaidia serikali katika nyanja kuu za kuwasaidia wale walioathirika na wale waliopotea katika anga zima ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo ni filamu ambayo ya Mtanzania anaweza akajifunza kitu na akaondoka na kitu, sio tu bora filamu. Lakini pia filamu ya Hukumu nilipokuwa naiandaa, nilikuwa namtazama zaidi Hamisa Mobetto kuwa mshiriki mkuu ambayo sasa alichukua nafasi marehemu Masogange. Lakini kwa nini nilitaka kumshirikisha Hamisa Mobetto? Kwa sababu aliwahi kushiriki kwenye filamu yangu ya Vocha na alifanya vizuri sana. Lakini pia kwa sababu nilikuwa kwenye mahusiano na bi marehemu Agnes Gerard, nilikaa naye chini nikazungumza naye nikamwambia watu wengi bado hawajui talent yako ni nini. Zaidi tumekuwa popular. Unajua mimi nikiwa kwenye mahusiano napenda kumwambia mwenzangu kitu cha ukweli. Kuwa popular alafu huna kitu cha msingi unachokifanya, hii ni poison kwako, kwa sababu siku ukiondoka hauna kitu ambacho umewaachia watu. You have to create a legacy. Lazima ujitengenezee we mwenyewe brand yako. Kwa hiyo marehemu alikuwa na brand kubwa, kila mmoja anamjua, lakini pia kuna muda mziki alikuwa hafanyi video, watu wakimuhitaji alikuwa anakataa kwa sababu zake za personal, nilikuwa sitakiwi kuingilia. Lakini ana brand kubwa, watu wanampenda, lakini kazi zake hazipo mtaani. Kwa hiyo nikasema lazima tuanzishe stream ya kwake yeye kuwa mwigizaji. Kama tukiweza kumtoa watu kwenye umisi na akawa Wema Sepetu mwigizaji, kwa nini Agnes Gerard ushindwe kuwa kitu kama hicho? Kwa hiyo management yangu tulikaa chini tukasema okay, kama tunamtengeneza Agnes marehemu katika filamu ya Hukumu, tutakiwa tutumie muda mwingi ili aweze kuvaa husika, ili aweze kuwa na ile character tunataka awe nayo. Kwa hiyo tuliweza kukaa chini na kuyajenga kwa muda mrefu, hatimaye na akashiriki filamu vizuri, na hakuna aliyeweza kusema ni yeye kweli ameweza. Kwa hiyo kumbe maskini ya Mungu alikuwa na kipaji ambacho kilikuwa kimejificha. Lakini bado changamoto kubwa niliyopata katika filamu ya Hukumu ambayo marehemu alinipa changamoto kubwa ni kwamba alilazimika aigize anafariki katika story ambayo yeye anapaswa afariki. Watu wanambeba, wanamweka kwenye defender la polisi, lakini ile scene kwetu ilikuwa ni ngumu kwa sababu alikuwa anakataa. Anasema da, mwe, ana neno moja ilikuwa ni mwe, mambo ya Kanumba haya. Kanumba aliigiza hivi hivi. Kumbe maskini ya Mungu tulikuwa tunafanya kitu ambacho labda Mungu na yeye aliweka ahadi zake mbele. Kwa hiyo filamu ya marehemu aliyeshiriki alishiriki pia anafariki, na kitu kikubwa ambacho pia kilikuwa kinaniumiza zaidi nikiwa naangalia na nikikumbuka location ilivyokuwa na mwisho wa siku kile kilichokuwa ndo kimekwenda kutokea. Tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kumrehemu na kumpunguzia madhambi yake milele, amin. Lakini pia nisingependa kupoteza muda, nilitaka kusema kwamba tiketi za uzinduzi wa siku ya mashuhuri na uzinduzi wa filamu zinapatikana ofisini pale Mac Juice Africa Sana, pamoja na team ambayo inaitwa High Peak Promotion kupitia namba zao za simu. Hold on one second. Okay.
Tiketi inapatikana kutoka kwenye ofisi za Mac Juice Afrika Sana kama nilivyosema, lakini pia kuna timu ambayo inaitwa High Peak Promotions ambao wao wamechukua udhamini wa kuuza tiketi hizi, na tiketi hizi zitaenda kwa wahusika au wadau wa filamu, wadau wa Masogange, wadau wa watu wa mashuhuri ambao labda mtu anatamani siku moja akawa mashuhuri, anakutana na kina nani, labda anapenda kuwa mchezaji mpira akawa celebrity. Celebrity huyo alifikia nini? Atamuuliza mchezaji atakayekuwa amealikwa, atamuuliza maswali mwanamuziki ambaye yupo, atamuuliza maswali producer, watabadilishana namba za simu, watatengeneza bridge, watatengeneza daraja ya wao kukutana siku nyingine. Kwa hivyo tiketi zinapatikana kwa High Peak Promotion kwa namba zao za simu ambazo ni 0655 75 90 26, lakini pia wanayo namba nyingine 0714 037 178. Lakini pia tuna mwigizaji ambaye amejitoa kwetu sisi bila kumsahau Skyna Hunis. Amesema, Rammy, mimi nataka tiketi zako pia niziuze. Maduka yake yapo Kinondoni Studio. Na mwishowe kabisa, kwa urahisi ipo management yangu katika ukurasa wangu wa Instagram RAMMY GILLS Official. Ukidirect message watu wako active kukujibu kwa sasa hivi, kwa sababu kukusaidia wewe ili uweze kufika katika shughuli hii. Mimi ningependa kuwashukuru kwanza na kumalizia kwa waandishi wa habari, na poleni na naomba radhi kwa kuchelewa, lakini pia bado tunaye Baba Sania na mtoto wake wameomba radhi huku wako njiani, lakini nikasema hapana, nimewaweka zaidi, naomba tuanze hii press conference ikiwezekana sasa hivi. Naomba radhi na nawashukuruni nyinyi ambayo leo mmenifikisha hapa. RAMMY GILLS bila kutajwa kwenye mitandao ya kijamii, kutajwa kwenye taarifa za habari, hakuna angekuwa anayemjua. Hivyo nawashukuruni sana na support yenu naijua, sina cha kuwalipa zaidi ni kusema asanteni sana. Ningependa kuchukua nafasi hii kumkaribisha baba yetu Hashim Kambi, legend wa tasnia ya film, ambaye ameshiriki na anayo machache ya kuzungumza. Karibu.
Asante sana.
Akae hapa.
Asante sana. Nami nichukue muda huu kwanza kuwasalimia nyote, na limradi tuko pamoja hapa, naamini kwamba wote hamjambo. Lakini kubwa pia, kama alivyosema mwanangu Rammy, niwashukuru kwa uadilifu wenu wa kazi na bidii zenu na kuchacharika kutafuta habari, kwa sababu Tanzania sasa imekuwa Tanzania tofauti kabisa, na kiukweli imekuwa kweli, kwa sababu hamna kitu cha muhimu cha kujua ukweli wa mtu kama mnapomhoji wakati anaongea mwenyewe anaonekana, hamna kusema uliandika, basi mjue kwamba mmekuwa na tabia ya ukweli. Kwa hiyo nashukuru sana. Nimealikwa kuja hapa kwa ajili ya uzinduzi wa filamu hii ya Hukumu, filamu ambayo mimi nilicheza na nakumbuka kwa sababu ndio ilikuwa filamu yangu ya kwanza nacheza baada ya kuwa nimekaa mwaka mzima nikiwa Marekani. Nilipoingia hapa tu, Rammy nilikuwa namfahamu, namsikia, namjua, namuona, lakini tulikuwa hatukuwahi kuonana macho kwa macho mpaka tulipoitwa pale, kuna hoteli moja iko hapo Mwembe Chai kwa ajili ya project ya tamthilia ya Huba. Tukutana pale ndani tukaongea na watu wa Huba, mipango yao ikoje na tutaanza lini na tutalipwa lini. Rammy akaniita pembeni, sababu babangu, sasa nimekuona, mimi nataka sana wewe ucheze movie yangu. Nikamwambia okay, Rammy niko tayari. From that day tukapeana namba na tukaanza kuwasiliana, na kuna kitu kiliniingia baada ya kumwambia baba, mimi nina mpenzi au na rafiki yangu wa karibu anaitwa Agness Masogange. Well, jina lilikuwa maarufu, nilikuwa namjua. Kwa huyu ndio tulikuwa tunacheza naye, na nimekuwa nikipata tabu ya kumjitahidi kumshawishi ili acheze. Hayo alikuwa ananiambia Rammy. Lakini so long wewe utakuwa pale na atakuona kama mzazi wake, najua atakubali kucheza moja kwa moja. Kwa tuliondoka kwenda nyumbani kwa Agnes, na mimi nilicheza nyumbani kwa Agnes alipokuwa akiishi mwenyewe, na nikacheza kama babake na Agnes. Na nashukuru kama kuna watu wanajua tabia nyingine ya marehemu, lakini alikuwa ni binti mwadilifu, binti alikuwa na adabu, labda alikuwa anajua kwamba huyu ni mtu mzima, aliniheshimu kama babake na hata katika uigizaji. Na kuna sometimes alikuwa anajua mtu akiwa hajaingia katika kazi hii na alikuwa hapendi, Rammy alijitahidi kumlazimisha, huwa inakuwa tabu kidogo.
Si huwa tunaamini mtu akipenda basi tutamwambia chochote afanye, hataki kuvua nguo anavua nguo. Lakini kama hapendi ukimlazimisha kuingia atakwambia si wewe ulitaka. Kwa maana alikuwa hataki. Kuna sometimes alikuwa kama anagoma, nao ni usumbufu ule. Lakini alikuwa anambia bana baba yuko hapa. Sasa okay, so long dad yuko basi ndio tuigize. Kwa hiyo kiukweli ni movie yenye kumbukumbu nzuri sana. Ni movie yenye kumbukumbu ya kama vile ubashiri wa umauti wake marehemu Agnes. Kwa nicheza kama babake, lakini pia pamoja na kuwa babake, mimi ndio nilikuwa drug dealer mkubwa. Nilikuwa ndo na watu wengi wa kuwa, kama tunavyosema kiasi kuwa vinakamatwa vidagaa na visamaki vya kuuza madawa kulevya, kumbe ma big fish yapo. Kwa mimi nilikuwa big fish, lakini nilikuwa natumia vijana nikiwalipa vizuri, lakini bado na hapo nilikuwa kiongozi wa serikali, nilikuwa ni waziri. Unaona? Kwa hiyo kwa kweli ni movie ambayo nzuri, ni movie ambayo ina historia kubwa sana na ina historia kwa ajili ya huyu binti yangu marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu sana, ambaye kweli hiyo sasa ndio imekuwa kama vile ndo alama yake ya mwisho hapa duniani. Kama alikuwa akishawishiwa na mwenzake kwamba utaacha nini hapa, watu walikuwa wanajua tu kwamba ni music nani si, lakini sasa hile ndio imekuwa ndio alama yake kubwa sana, kwamba sauti itaendelea kuishi na sura yake itaendelea kuishi. Labda kwa ufupi niongee hivyo tu. Kwa hiyo nashukuru, naomba tarehe 15 tujitahidi Watanzania wote, majirani wa mikoa mingine ambao hizi taarifa zitafika, waje kwa mara ya kwanza kuhudhuria hii uzinduzi huu wa movie ya Rammy ya Hukumu ambayo imeshirikisha marehemu Agnes Gerald Masogange. Lakini kama alivyosema kwamba kutakuwa na vitu vionjo vingine tofauti ambavyo havijawahi kutokea katika uzinduzi wa movie zetu nyingine. Lakini kubwa kubwa sana, kama sijakosea, nadhani ndio itakuwa movie ya kwanza kuonyeshwa katika ukumbi wa City Mall. I think kama sijakosea, Mungu anisamehe. Watu wamezoea ukumbi mmoja tu mmoja, sasa huu utakuwa ukumbi mwingine. Kwa hiyo ni kitu kingine, itakuwa na vionjo vingine vingi sana. Lakini kama ulivyosema, kutakuwa na wasanii wengi wa hapa, wa nje, wanamuziki watakuwa hapa, na kweli tumekuwa na wigo mkubwa sana sisi na wenzetu hawa, lakini hatujakuwa tunajumuika. Wakienda wao wanakwenda kivyao na sisi tunaenda kivyao, tukikutana tu tunasalimiana, kumpatiana, kupiga picha basi. Sasa kwa kuwashirikisha itakuwa ni heshima kubwa sana kwa wao, na vile vile wadau ambao watakuja kuangalia watapata nafasi ya kuona hawa watu wengine. Labda niseme tena nawashukuruni sana na Mungu awabariki sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele.